255 Global Radio, karibu kwenye kipindi cha Mapito ambacho kinaruka kila Jumapili saa 5 mpaka 6 kamili za mchana hapa Plus 255 Global Radio. Na kama bado hujapakua app yako ya 255 Global Radio, cha kufanya kama unatumia smartphone, unaingia pale kwenye Google Play Store unaandika 255, na kama una iPhone unaingia pale kwenye App Store pale unaandika 255, kwa sababu mamilioni ya watu hivi sasa wanasikiliza redio na kuangalia TV mitandaoni, na sisi tumeamua kuwaletea burudani, habari, maigizo, vichekesho na habari zote ambazo exclusive unazipata Plus 255 Global Radio. Kipindi cha Mapito kinaruka kila Jumapili saa 5 mpaka 6 kamili za mchana hapa Plus 255 Global Radio. Na kwenye Mapito leo ninaye mgeni anaitwa Scholastica Daniel. Atatueleza mapito yake alivyoanza mpaka sasa hivi, lakini kwa kuwadokeza tu, Schola alipata ajali mwaka jana wakati akiwa anahama nyumba aliyokuwa anakaa Tabata, kwa sababu ni mbali na anapofanyia kazi, kwa hiyo ikamlazimu ahame kwa sababu alikuwa anachelewa kufika kazini. Wakati anahama mpaka kufika sasa, ndipo alikutana na changamoto na mapito ambayo kwa sasa hivi yamempelekea kuwa mlemavu wa maisha. Tunaye hapa studio, atatueleza ilikuwaje. Karibu Schola. Karibu sana Schola kwenye Mapito ya Plus 255 Global Radio.
Asante, nashukuru.
Unaweza ukaelezea ilikuwaje wakati mpaka tukio linakukuta? Pole sana kwanza.
Asante. Asante sana, nashukuru. Nilikuwa na ama. Nilitoka zangu Temeke, nilichukua gari Temeke, kata ya Sandali, nikaichukua gari pale nikaikodi, nikaenda naye Tabata. Nimefika mpaka nilipokuwa nimehamia. Nikatoa vyombo vyote vikaingia ndani ya gari, ila vikabaki vyombo vingine, gari ilikuwa ndogo. Nikamwambia dereva, kwa sababu gari imejaa, naomba uende na watu wachache, sisi tutachukua bajaji, tutarudi. Dereva akasema siwezi kuondoka na vyombo kama mwenye vyombo hayumo kwenye hili gari, naomba niondoke naye. Nikasema naomba uende. Yeye akakataa yule dereva. Ila mimi mwenyewe moyo wangu ulikuwa unakataa.
Kuhama.
Yani kuwapanda katika ile gari. Baadaye nikamwambia rafiki yangu, mimi nahisi kama naenda kufa. Yeye akaniambia hapana, muamini Mungu, twende tutafika. Sawa, nikapanda gari. Ile gari inatoka katika ile nyumba, tunafika kwenye barabara kubwa. Anakata kona, anashusha ile kilima pale Segerea. Ananiambia kwamba gari imekata breki. Nikamuuliza unasemaje? Gari imekata breki na inanishinda. Ikabidi niwaambie watu waliokuwa nyuma. Amesema gari imekata breki na inamshinda. Naomba msaidie, wala kaanza kushuka, kaanza kuweka majiwe. Wameweka tofali, ile gari ikapanda. Wakaweka tofali lingine, ile gari ikapanda. Mimi nikamwambia kwa sababu mimi huku ni mwenyeji, najua hii njia. Wewe uwezi kukata ile kona, lazima utaingia katika ile shimo. Akaniambia nitajitahidi, nikamwambia hauwezi. Nikabidi niwaambie wale arusheni watoto waliokuwa wamepanda nyuma. Wale watoto wakaruka ile gari. Akasema tumeruka wote. Gari ikawa inaongeza mwendo mkubwa kabisa. Nikamwambia mbona gari inaenda mwendo kasi sana? Akasema nashangaa hata mimi nashindwa kuielewa. Kajitahidi yule dereva ile gari kana ishinda. Mimi nikamwambia dereva kwa mdomo wangu, hebu jaribu kuipiga kwenye mfereji mdogo. Sengine inaweza ikalala kwa upande mmoja, hata ipige upande wangu. Dereva akasema siwezi, hii gari ya watu. Basi tukaenda kufika mbele nikasema ngoja nifungue, ufunguke huu mlango, huyu mmoja mwenzangu ndio naye mbele aruke, nibaki peke yangu. Kweli yule mlango ukafunguka. Yule mwenzangu anaitwa Mama Mage. Nilimsukuma akaanguka. Lakini nilivyoanguka nikawa nawaza, hivi nilivyomsukuma hajaingia kwenye tairi, hajakanyagwa. Kumbe alikuwa amebimbilika akaingia kwenye mtaro. Ile gari ikaongeza kasi kubwa. Lakini nikawa nawaza kwamba kwa sababu ile sehemu kuna mtaro mkubwa sana umewekwa nguzo kubwa. Nikasema pale inaweza ikagoma gari pale, haiwezi kupita pale. Lakini ile gari ilipaa ikaenda kule kwenye shimo. Kule kwenye shimo inafika ile kana haijafika kwenye gari ile kwenye shimo ilikuwa inaenda. Mimi nikaanza kuomba Mungu. Niliomba Mungu sana, nikawa naomba hadi kwa nguvu.
Naambua tu, yaani nasikia sauti lakini sijui sauti inatokea wapi. Ananiambia tu omba Mungu, omba dini yako, omba dini yoyote. Yaani nikaa naomba tu, Mungu, yaani nasali. Baadaye ile gari ikawa imeshuka chini kabisa. Imefika pale chini ni mlango wa gari ndio ulinikata mguu wangu wa kushoto.
Pole sana.
Nikamwambia dereva usinikimbie, naomba unitoe uniweke kwa pembeni pale, gari likiwaka liwake na vyombo tu, bora mimi niwe mzima. Yule dereva kweli alinisaidia. Akanitoa. Akaniambia mbona mguu si uone? Akasema yani hapo ile shimo lilikopo hapo chini ndio nimeingia mguu huko chini, nimeona umeingia huko. Akaniweka pale chini, nikamwambia sikiza dereva, kimbia ila usikimbie mbali, kimbia polisi. Ukikimbia ukibaki hapa wananchi watakupiga, watakuua. Kimbia nenda polisi. Dereva yule hakukimbia polisi, alikimbia moja kwa moja na mji aliukimbia.
Dereva unamfahamu?
Namfahamu.
Hukuwahi kuonana naye mpaka leo?
Sijamuona mpaka leo.
Na wakati huo unapata ajali hiyo barabara unasema ni ina shimo, ni wapi?
Segerea barabara jipa ya Bonyokwa. Nyuma ya Segerea, gereza la Segerea kuna barabara jipya pale ya Bonyokwa.
Kama ina korongo hivi.
Yani kama kuna daraja na korongo kubwa kwa chini. Yani kimfano ukiteremka kona, una kona kali afu kuna shimo huko. Sasa ile gari ikukata kona ikabidi ingie huko. Yani kama kalavati kwenye daraja. Ikaingia huko kwenye maji. Ndio ilikuwa imeingia. Basi mimi nikapiga kelele, akaja mwananchi mmoja. Yule akawa amelewa aniwezi.
Muda huo ulikuwa ni saa ngapi?
Ilikuwa muda kama alfajiri.
Mlihama usiku sana?
Tulifofika kule walikuwa wanapigana. Yaani dereva na wale watu niliwaambia wanisaidie kubeba mizigo.
Ambao watu wake alikuja nao.
Wangu mimi mwenyewe. Dereva alikuwa ana hasira. Akawa anapigana nao. Tukapigana mimi ikabidi tukae. Tukabidi tukaa muda kwa umeenda sana. Nikamwambia siwezi asubuhi, alfajiri hii. Tukiweka nyumbani basi vyombo mtanitolea, mimi nitafanya niwahi niondoke nijiendee niende kazini. Wakasema haina shida. Imefika gari lilipopinduka pale limepinduka saa 10.
Usiku.
Saa 10 usiku pale ndio limepinduka lile gari. Kuja kuchukuliwa pale nimechukuliwa kama saa 10:30 hivi. Mpaka nafika kituoni cha polisi cha Tabata shule. Napata pale PFC naenda Amana. Amana ni mtu mmoja alinipokea wa kwanza, nesi aliniuliza mguu uko wapi? Nikamwambia mguu wamesema hawezi kuupata kwa sababu umekaa umelaliwa na lile gari. Mpaka gari likiinua mguu utafanyeje? Utaletwa. Nilikaa pale hospitali, hawakunisaidia kitu chochote. Hawakunipa dawa za maumivu, hawakunipa chochote mpaka saa 5 ya asubuhi.
Kuanzia hiyo saa 10.
Mpaka saa 5 asubuhi ndipo alikuja nesi, tena ni dokta, nilimshika mkono. Nilimwambia nasikia maumivu makali sana, naomba unisaidie. Akasema wanasema hadi ulipe bili ndipo utafanyaje? Utasaidiwa. Nikasema nisaidieni kwanza. Nikishapona nitatafuta bili nitalipa. Akatokea kuna mbaba mmoja akasema ngoja mimi nikusaidie, ila naomba usisahau kulipa bili ya hapa hospitali. Nikamwambia nitalipa. Kweli nikachukua karatasi nikasaini. Saini uende theater, nikasaini. Nikaja pale nikachukuliwa saa 5 naenda theater. Nafika theater nikaekwa pembeni nisubiri kuna mgonjwa mwingine alikuwa anafanyia operation. Walivyomaliza wakaniambia ingia, nikaingizwa. Nilipoingizwa pale ndio nikapoteza fahamu. Nimekuja kuzinduka ni saa 7. Lakini nilikuwa kama vile naona kama, lakini sielewi nilikuwa nikoje. Baadaye tena wakanichoma sindano nikalala. Nimekuja tena kuzinduka saa 10 ya jioni. Ndio nazinduka pale hospitali. Nikawauliza, nikakutana na huyo mdogo wangu alikuwa ameniangalia. Nikaongea tu kwa uchungu, yani nilikuwa najisikia vibaya kwa sababu najua jinsi nilivyo na najua jinsi na familia yangu ilivyo. Nikamwambia, umeniona nilivyo? Ndio. Acheni tofauti zenu. Niangalieni nilivyo sasa. Naomba msaada wenu. Hata kama mnataka kusaidia mimi, basi nisaidieni watoto wangu. Mimi niacheni. Basi yule akasema leo tutakusaidia. Sawa. Nikakaa pale hospitali. Sikumuona ndugu yangu hata mmoja, waliingia wanasema wanakatazwa kuingia. Walikuwa wananisaidia ni marafiki zangu.
Pole sana Skola. Pole sana.
Baadaye yule ndugu yangu nikamuona siku ya kuondoka, nimeruhusiwa saa 6.
Ulikaa hospitali siku ngapi?
Siku 7 tu. Nilipata ajali Jumatatu, Ijumaa nimeachiwa, nimeruhusiwa niondoke. Daktari aliniambia kwamba hauna tatizo, tatizo lako ni mguu tu. Lakini drip hapo ushamaliza. Ni kuna baki ni vidonge, vidonge tena kumeza nyumbani. Naomba uende kwa sababu hapo kuna corona.
Mm.
Utapata maradhi mengine. Nikamwambia asante, nashukuru. Basi kuna dada yangu mtoto wa Mungu mkubwa, ndo nikampigia simu. Nikamwambia hapa nadaiwa 220,000. Natakiwa ulipe bili ili niruhusiwe niondoke, lakini daktari ameshaniruhusu. Ila rafiki yangu akaniambia mbona mimi wamenipa bili, wameniambia ndugu zako wameniambia 320,000. Nikamwambia daktari ameniambia 220,000. Na karatasi amenipa hapa ya kwenda kulipia benki. Yule yangu akaniambia basi naomba daktari amwambia amekuruhusu lakini akubakishe mpaka saa 11 mimi niko kazini.
Mm.
Kweli nikabaki pale. Vile vyombo alikuja na mdogo wangu nilimwona mara mwisho kuja sasa. Nikampa vile vyombo aondoke navyo. Nikamwambia mimi nimeruhusiwa ila vyombo nina navyo hapa nibakie mimi kama mimi tu. Basi dada akaja saa 11.
Wakati huo ulibaki na rafiki yako wakati unamsubiri dada aje alipe bili.
Nibaki na rafiki yangu. Rafiki yangu mwenyewe nibaki naye sasa hivi yuko Tanga, anakaa Tanga.
Mm. Mm.
Ndio nilikuwa nimebaki naye na mume wake pale. Basi dada alipofika akaniandaa, alipomaliza kuniandaa akaniambia ngoja nikalipie kwanza, alafu nipeleke pale city ili niruhusiwe uondoke. Kweli akaniandaa, mimi nikaenda najiandaa tena akalipia, akarudi akaniambia nimeshalipia. Nikamwambia sawa. Nikamuuliza unanipeleka wapi? Akaniambia vyombo vyako vimechukuliwa lakini viko pale nyumbani, vingine vimevunjika vyote, manake TV imevunjika, vitu vyote vimevunjika, hadi kabati limevunjika.
Mm.
Niko pale nikamwambia haina shida, madhara mimi mwenyewe niko vipi? Ni mzima. Twende na kupeleka nyumbani. Nikamwambia nyumbani? Nyumbani twende. Nishakaa nao kikao, nimemwambia wakusaidie hivyo ulivyo. Nikamwambia sawa. Kweli dada alinichukua akanitembeza tu, akunipeleka nyumbani mapema. Akanitembeza tu mjini, baadaye akanirudisha pale nyumbani saa 2 ya usiku. Nikashuka, wakaja pale wakanibeba, wakanipeleka, wakaniweka pale. Nikasema msiniingize ndani, nikae barazani uani kwetu. Nikakaa barazani.
Nyumba ni ya kwenu.
Ya kwetu ya baba yetu na mama yetu lile wamefariki.
Mm.
Nikakaa pale barazani. Wale wakaingia, dada akabidi waite wale ndugu zangu wote sebleni. Akaenda kuwaambia. Jinsi alivyoniambia, amewaambia sikizeni nikwambieni. Mimi najua jinsi mnavyoishi nayo, ndio maana yule anakaa kupanga siku zote. Anaogopa kuishi hapa kwa sababu mnamtenga.
Hamna maelewano.
Amumpenda akikaa hapa. Ndio maana anaamua kupanga tu.
Mm.
Basi naelewa hilo. Ila mjijue kwamba nini ndio mshaumbuka, yule ndio mwenye moyo kukusaidieni na kukupambanieni. Natakiwa na nyinyi mumpambanie ili watu wasijifikirie mabaya, kwa sababu hapo nje tu watu wamesema Skola amerudi hapa, hawezi kukaa, atakufa mapema. Kila mtu anaongea hapa majirani. Hebu msaidieni. Wale waliitikia. Kuna mmoja ni huyo niliachiwa na mama akiwa na miaka 2 tu. Nimemlea mwenyewe. Alimjibu dada, sisi tutamwangalia, lakini aje ajipambanie kwenye kula. Sawa. Yule akamwambia hawezi kujipambania kwenye kula kwa sababu kashakuwa mlemavu. Anajipambaniaje? Natakiwa nini mnachopika mumpe yale. Mimi nikamwambia dada, nitapambana. Naishi vizuri na watu, watanisaidia. Ninyi mwenyewe mmeona hospitali walipojaza na mpaka daktari ananiuliza, wewe unafanya kazi gani? Mbona amana yote imejaa watu wanakuangalia wewe? Nikamwambia sifanyi kazi yoyote, ni kuishi tu vizuri na watu. Basi nikakaa, dada akaniacha pale. Akanambia kuwa makini. Yeye akaondoka. Nikakaa ndani ya wiki moja tu. Nikaja nikaambiwa kwamba hapa bili ya umeme ulipe.
Mm.
La pili nikaja nikaambiwa kwamba chakula wewe na wanao jitafutie. Nikaomba, nikasema najitafutia, mimi najitafutia hapa wakati nipo ndani, hata kidonda kenyewe hata nyuzi sijatoa.
Bado hakijapona.
Najipambania vipi?
Mm.
Utajua wewe. Sawa, mimi nikaitikia. Nikasema sawa, haina shida. Ni kweli nikajipambania. Umeme ukifika mwezi natoa.
Unatoa wapi hela sasa?
Walishukuru kwa nanipa, amekuja mtu kaniga 2000, kaniga 3000, nilikuwa nalipa hivyo.
Mm. Nakula.
Hivyo hivyo. Kaja mtu kaniga 2000, mtu kaniga 3000, mimi nanunua chakula, napika, nakula. Sababu mwenyewe nilikuwa na jiko la gesi.
Mm.
Na mwandikia mtoto wangu, sababu mimi na watoto wadogo wana miaka 5 mapacha. Huwa nilikuwa nawaandikia karatasi, wanaenda wananunulia vitu wananiletea napika. Ila nilikuwa sijajali hayo yote, nilikuwa nachukulia basi ndio matatizo nitafanyaje? Nikawa navumilia. Siku moja nilimwambia Nilikuwa namtafuta mamangu mkubwa wa Bagamoyo. Ndani ya wiki moja kabla sijapata ajali nilikwenda kwake. Nikamnunulia simu ya laini 3. Nikaenda nikaipeleka kwa Bagamoyo. Sasa nilipopata ajali, nikipiga simu ile ilikuwa ipatikane. Nikipiga simu ipatikane ili nimwambie nimejua ajui. Ikabidi nimtafutie mjukuu wake huko Bagamoyo nikampata. Nilipompata nikamwambiaje, mbona bibi yako hapatikani kwenye simu na kati simu nimempelekea? Akaniambia simu gani? Nikamwambia ile simu nilileta siku ile. Akasema mbona wewe alikuja mama mdogo ukamwambia sema umemtuma wewe aje achukue simu kwa mama. Mimi? Mimi kweli yani ninunue simu nimpe mtu mzima kama elfu mbili nimpokonye. Sijafanya hicho kitu, ikabidi niwaite kaka zangu. Wakaja pale uwani. Mimi nilikuwa nimekaa uwani kwenye gogo. Nikamwambia mimi nilimpa mama mkubwa simu. Mbona mdogo wangu ameenda kuchukua hiyo simu kwa mama mkubwa afu ananiambia mimi ndo nimemtuma wakati sijasema. Yule kakaangu akamuita. Wewe umeenda kuchukua simu ya mama mkubwa, ulipeleka wewe ile simu? Yule akasema sijaenda kuchukua simu mimi. Yule akamwambia umechukua simu kwa sababu ampige simu amesema umechukua simu. Sijaenda kuchukua simu mimi. Ulienda kuchukua simu? Sijaenda kuchukua simu mimi. Sawa. Wala akampigia tena. Mbona anasema hapa hajaenda kuchukua, hajakuja kuchukua simu. Hajakuja kuchukua simu, kachukua simu nimempa mwenyewe kwa mtumia mkono wangu. Kusema kweli ile siku niliumia sana. Nilichokisema kile walivyonijibu walinijibu akasema nishachukua simu na unifanye kitu chochote na ulemavu wako. Mimi niliingia ndani, nililia sana. Kuna kangu mmoja ni mlevi sana anaitwa Pius. Akaniambia sikia nikwambie wewe, acha kulialia. Pambana. Sikia. Pambana, hakuna kuogopa kitu chochote, acha kulialia. Mimi nikanyamaza. Yule Pius akaja usiku, akaniambia sema umenyamazia kimya kuhusu simu, mwambie urudishe simu kwa mama. Nikamwambia naogopa Pius. Sasa hivi sina uwezo wote wa kuongea. Nitaumia, siwezi kusema. Basi waache. Pius yeye akasimama yeye kuidai ile simu iende kwa mama. Alivyoidai yule mdogo wangu akaamka akanifuata mimi akaniambia unaona wewe mlemavu unamtuma huyu akusaidie, mimi sikuogopi wewe wala yule.
Pole sana. Huyu ni mdogo wako ambaye ni mama mmoja baba mmoja?
Ni wa mwisho wetu kwetu na nimemlea mwenyewe, nimeachia na miaka 2.
Wa kike.
Wa kike. Basi mimi nikanyanyuka, nikaingia ndani nikalala. Ilikuwa usiku. Nikamwambia Pius nenda kalale. Naomba nilale nimechoka. Nikaingia ndani nimelala. Asubuhi mimi nimechelewa kuamka. Kumbe huko uani watu wanapigana. Mimi sijui. Nimeamka na kutatu wanapigana. Alafu watu wamejazana wengi majirani uani. Mimi nikatoka. Nikamwambia mnapigania nini? Simu. Nikamwambia Penina, kama hiyo simu umechukua, sirudishe, kwa nini unagomba? Kanifuata chumbani. Akanisukuma kitandani. Alinipiga vibaya mno. Ila nilijinamia kwenye ule mguu wangu. Kaka yangu wa pili kuzaliwa ndo ni mkubwa kama pale nyumbani, ndo anaonekana kama ndo mwenye akili kwa sababu hanywi pombe. Anafuatwa, anaambiwa mdogo wako anampiga mgonjwa ndani, akaamba mpige na muue kabisa. Nikasikia ile kauli, nilitoka nje, nikasema nilijua tu kwamba nimekuwa maskini, sitakuwa na thamani katika hii familia. Nashukuru sana. Lakini nilikuwa mzima, nilikuwa napambana na nyinyi wote. Mtu akiumwa mimi nasimama, napambana. Wote nilikuwa nahudumieni. Ila leo nimekuwa maskini, nimekuwa sina thamani. Nashukuru sana. Bahati nzuri yule Pius alienda polisi, akamchukua mkuu wa kituo. Mkuu alikuja alinikuta kweli mimi moto huku nimepigwa, ngozi imechanika. Ikabidi amkamate yule mdogo wangu aondoke naye.
Yule wa kike.
Na alivyoondoka naye yule kakaangu alisema mimi ni wawe kabisa, alitoka akaniambia akienda jela na yeye unaenda mochwari. Na kuambia arudi. Mimi nikabidi nimtumie message mkuu wa kituo, nikamwambia mkuu wa kituo, nimekataa, huwezi kuamini. Tangaza nimekataa, nimesema hajanipiga. Nimwambia mimi hajanipiga hata kidogo. Mbona umeumia kachani? Nikamwambia mimi mwenyewe tu, lakini hajanipiga wala hajanigusa. Kuna wananchi wakasema kampiga vibaya mno, anakataa tu kwa sababu kashati sio amani. Nikamwambia hajanipiga hata kidogo. Yule mkuu wa kituo akaniangalia akasikitika. Akaondoka, akamrudisha. Alirudi paka pale, akasema unajua nitakaa polisi. Siwezi kukaa polisi, ndio nakwambia. Alafu tumeshakuchoka. Umetuamsha sisi hapa na miajali ajali yako uliyopata huko, bora ungekufa kabisa. Tumehangaika sisi amana, tunahangaika usingizi wetu, tunauacha usingizi wetu kwa ajili ya upumbavu wako. Leo unakuja kutufanyia sisi. Nikamwambia asante, nashukuru. Nilijua tu kama nikiwa na nimepata hii ajali nitakuwa sina thamani katika hii familia. Lakini nashukuru kwa sababu mlikuwa mnanipenda, ninacho. Nikija nilikuwa nimeisha na maisha magumu. Nilisema nataka nirudi hapa kama nyumba sio babangu. Ameniambia utakaa wapi hapa? Lakini chumba changu ninacho. Nikaata na kupanda huko mbali kwa Tabata nikaondoka. Ile ilikuwa hasira kwenda kukaa mbali kule. Basi mimi nikakaa nyumbani, ikawa sasa ndio imeanza mabifu sasa. Wote nyumba mzima waongei na mimi.
Nimetoka nje nashindwa hata ile ndoo, sasa magongo siwezi kutembea. Magongo ukipeka chooni siwezi. Naita majirani. Naomba mje mnisaidie. Wananipelekea ndoo chooni. Najitahidi narudi. Siku hiyo nimesimama kwenye uwani pale. Kakaangu alikuja alinisukuma.
Pole sana. Pole sana. Msikilizaji wa +255 Global Radio, haya ndiyo mapito ya Scholastica Daniel ambaye alipata ajali wakati akiwa anahama nyumbani kwake alipokuwa amepanga Tabata na kwenda kupanga sehemu nyingine ili iwe rahisi yeye kufika kazini. Mapito haya yote anayohadisia hapa.
Alinisukuma, nilianguka. Nilishindwa kuinuka kwa sababu nilikuwa siwezi kujiinua mwenyewe. Niligagala pale chini. Alikuja kunisaidia, ni mtoto mdogo sana.
Kulikuwa kuna watu.
Walikuwa hapo wamekataa kunisaidia, walikuwa wamekaa barazani wote ni ndugu zangu niliozaliwa nao.
Pole. Pole sana.
Alikuja mtoto mdogo, aliniambia inuka nikushike shangazi. Nikainuka, nikaingia ndani. Nilipoingia ndani, nikaa tena katika ile familia, sina tena msaada. Nikitoka nje, kila wananchi ndio mkuta nje ni majirani zangu. Walikuwa wanainuka wananiacha nikiwa peke yangu, hawataki kukaa na mimi.
Pole, pole sana.
Nikabidi nijifungie ndani. Nikaa ndani ya miezi mitatu nimekaa ndani sijatoka nje. Siku natoka nje kuna mtoto nilipatana naye ajali anaitwa Chale. Naambia mama, usione tunakukimbia. Kakako ametuambia tukikuona akituona tunakaa na wewe anatutukana. Ndio maana tunaona ukiwa umetoka kila mtu anaingia ndani. Nikasema sawa. Kuna dada mmoja ana grocery akaniambia, je, Skola njoo kae hapa, usione kaa ndani muda mrefu. Njoo kae hapa utakuwa unaongea na sisi. Huwezi kuamini. Kakaangu alimnunia kabisa yule dada. Akaongea naye. Nikaa tena kuna mama mmoja jirani tu hapo. Mnene mnene manguba naye akanuniwa kwa sababu anakaa karibu na mimi. Nika sina amani kabisa. Yaani sina amani hata kidogo. Wala sina furaha hata kidogo. Niliamini kwamba nikasema bora nijue. Akaja kuna kaka mmoja anaitwa Chris. Akanambia, sikia nikwambie, usijue utaweka pabaya watoto wako wadogo sana. Wewe mwenyewe uko mzima hawakupendi. Hivyo ndugu zako watoto wako watawalea? Pambana, utakaa sawa. Nikasema kwa hapa ninaweza nikafa kwa sababu sina msaada. Naweza nikashinda kuanzia asubuhi mpaka jioni sijakula chochote, watu wanakula pale pale na wanipi. Hata watoto wangu wale wadogo hawapewi. Basi akatokea kuna kaka mmoja anaitwa Kaboba, ni albino, anafanya kazi Tanzania, ni rafiki yangu sana. Akaniambia, sikia nikwambie, mimi nataka nikusaidie ili utoke hapa. Utakaa sehemu nyingine, majirani na watu wa karibu na hisi wewe unavyoishi na watu watakusaidia tu. Nikamwambia Kaboba, sina uwezo wa kulipa kodi. Utaponipeleka utanilipia kodi ya miezi 6 mwanzo, ikisha nitapata wapi? Nitapata shida, siwezi. Niache tu nipambane hivyo hivyo. Akasema basi usiwe na mawazo ya kujiua. Pambana kwamba watoto wako utawaleaje. Sawa, nikaa nipo pale, lakini nilikuwa sina amani hata kidogo. Ndo akaja rafiki yangu. Kuja rafiki yangu akaniambia, nimeingia kwa mbinde sana humu ndani. Ndugu zako hawataki niingie humu. Na watu wote wa nje kile nikamwambia, nasema mbona tunakatazwa kuingia humu, ndio maana tumsalimia, tuingie, tumekatazwa. Hatuingii. Akasema, nikamwambia unasemaje? Akasema nimekuja kesho, andaa vyombo vyako nikuchukue ukakae kwetu, ila usimwage mtu aina yoyote. Sawa. Nikakaa siku ya pili yake akanipigia simu. Umejiandaa? Nikamwambia sijajiandaa. Nikaita vijana wale wale niliopata nao ajali. Wakaja wakanibebea vile vitu. Wakishamaliza vile vitu, kochi langu lilikuwa limekaa sebleni. Sebleni kwenye kuingiza vitu, mlango ulikuwa unavunja, alafu unaingiza kile kiti, alafu baadaye mnautengeneza. Ibidi wale kubeba, wakabidi wautoe ule mlango. Mimi nikawapa hela. Nikamwambia hela hii hapa, nimetoa ule mlango. Nyuma huko mtafutie ni fundi apigile simenti pembeni. Yule mke wake kakangu alipokea ile hela. Mimi nimekaa nje, vyombo vimeshaondoka, nasubiria gari, niambia nisiondoke na gari la vyombo. Anasubiria tu bajaji ije nichukue. Alikuja mdogo wangu kutoka mimi ndo yeye wa kiume. Alinitukana sana nje pale. Pumbavu mkubwa wewe, unatuharibia nyumba yetu.
Wewe mshenzi mkubwa wewe, kwani umevunja vunja mlango wetu? Nikamwambia sijavunja, nimetoa tu kile kiti, lakini nimeweka hela watatengeneza, nimeacha hela ya fundi na simenti, watatengeneza. Toka hapa mshenzi mkubwa, tena uondoke usirudi tena hapa. Nikamwambia hata mimi mwenyewe kama nitaishi vizuri napoishi sirudi tena, hata nikifa watanizika huko huko, sirudi tena hapa, na mtu uniona tena ABC hii mtanitafuta kweli. Nilipofika saa 1 ile bajaji ikaja. Mimi nikabidi roho yangu imekuwa nzito tena, nimeshindwa kuelewa. Nimerudi tena pale nyumbani. Nimewaita wale ndugu zangu wote, nikawaaga. Nikamwambia mimi naondoka. Ishini kwa amani. Kama mna shida na mimi mnanipenda, njoeni mnione. Namba zangu mnazo za simu na mimi nawapenda pia. Nje mnione. Nikawaaga nikaondoka.
Na watoto wako?
Nikaondoka na watoto wangu. Nilipoenda huko nilipoenda, hawajawahi kunipigia simu hata siku moja mpaka sasa hivi, wala kuniuliza naendeleaje.
Mpaka leo hii.
Ila wale watoto wangu walipata msaada. Kuna jamaa mmoja anaitwa Gada, aliwatafutia shule ya chekechea, atawalipia yeye mwenyewe. Huwezi kuamini, kakaangu alimfuata Gada akamwambia, una akili timamu? Unamsaidia nini yule? Hakuna kumsaidia. Gada akamwambia hapana, mimi mwenyewe nilikuwa na maskini sijapata kazi, Skola alinisaidia sana na mimi namsaidia. Mimi namsaidia sababu nilimuuliza nikusaidie nini, aliniambia nisaidie wanangu wasome. Na mimi namsaidia kwa sababu anapenda watoto apate elimu. Na mimi namsaidia. Kweli. Yule Gada kila siku akawa anagombana na yule kakaangu, ananipigia simu, ndugu yako vipi, mbona mimi simuelewi? Sasa yule mimi kule nilipohamia, watoto wangu kuja huko shule walikuwa wanakuja na pikipiki. Wakamfuata yule mwenye pikipiki, alijitolea na yeye kuwasaidia kuja kuwachukua na kuwapeleka. Usiende naye uendelea kumfuatilia na kumsaidia, utanijua mimi nani? Huwezi kuamini. Siku hiyo mimi nimewaandaa wale watoto waje wachukuliwe, nimekaa mpaka saa 6 watoto hawajakuja kuchukuliwa. Ikabidi nimpigie simu, nikasema bwana Skola, mimi sitaki kugombana na familia yako. Mimi siji kukuchukua bwana, tafuta usafiri mwingine. Nikamwambia mimi ulikuwa unanisaidia kwa sababu sina hela. Je, mimi usafiri mwingine nitaupata wapi watoto wangu wakapata elimu? Akasema ndio hivyo bwana, ndugu zako wanaongea sana. Basi mpaka leo watoto wangu hawajaenda kwenda shule, niko naye tu nyumbani.
Pole sana. Kwa sasa hivi unaishi wapi?
Naishi Kilungule.
Ndio kwa wewe rafiki yako. Watoto wako umesema una watoto wangapi?
Watoto wananitegemea mimi mwenyewe. Ni wawili tu, nao mapacha. Hao mapacha nilivyobeba ujauzito nilikuwa sikujua kama na mapacha. Baadaye nilipomwambia mwenzangu kama na mapacha, alinikimbia, alisema hawezi, familia hainaga mapacha. Ikabidi mimi nipambane nao mwenyewe tangia mimba miezi 9 mpaka sasa na miaka 5.
Pole. Ni wote wa kike au wa kike?
Wote ni wa kike.
Pole sana Skola. Sasa kikubwa hasa unachokitaka kwa Watanzania wakusaidie ni nini?
Mimi kikubwa ninachokitaka nisaidie, kwanza watoto wangu wapate elimu, wasome. La pili, mimi mwenyewe nipate hata biashara nifanye ili niendeleze maisha yangu. Na nipate pa kuishi, kwa sababu ni chema pa kuishi kwa mtu, ipo siku naweza akanichoka.
Una muda gani huko unapokaa mpaka sasa hivi?
Miezi 8.
Lakini unakaa nao tu vizuri.
Nakaa naye vizuri, ila yeye sasa sio mkaaji wa pale. Pale nakaa na kuna ndugu yake mmoja ananinyanyasa, ila yeye yule akija ananiambia achana nao. Wewe nimekuwa kwenye chumba changu mimi.
Ni nyumba yao ya urithi.
Ya marehemu mama yake.
Msikilizaji wa +255 Global Radio, kama ndo unawasha redio yako sasa hivi, kipindi hewani ni Mapito ambacho kinaruka Jumapili saa 5 mpaka 6 kamili za mchana. Leo tunaye Scholastica Daniel ambaye alipata ajali. Unakumbuka vizuri ajali ulipata ni mwaka jana mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 4
Mwezi wa 4 tarehe 1.
tarehe 1.
Na ulipokuwa unafanya kazi hawakukupa support yoyote
Hawajanipa. Bali ni marafiki zangu tu nilikuwa nafanya nao kazi pale ndio walinipa mchango.
wao kama wao?
Wao kama wao walichangishana wakaniletea nilipotoka hospitali.
Bosi hujawahi kufanya naye mawasiliano yoyote?
Anajua kwa sababu ile kampuni, mwenye ile kampuni anaendeleshwa na baba watoto wangu mimi, mtoto wangu wa kiume nilipata naye ajali ndiye anayemuendelesha. Yule baba watoto wangu amepeleka taarifa zangu, na sio kama wanijui, wananijua.
Mimi ni nani na nimepata ajali, wanalitambua. Lakini nimepeka paka barua, kuna karatasi nilipewa CCBRT kwa ajili ya msaada wa mguu. Nilipeleka pale, lakini pale sipata jibu lolote.
Ulikuwa umeajiriwa au ulikuwa unafanya kibarua?
Hapana, nilikuwa yaani pale ndo mwezi ule ndo nilikopo naajiliwa. Yaani pale ningeendelea kubaki wiki iliyopita ndio nilikuwa ya mbele yake nilikuwa naajiliwa.
Umesema unataka pa kuishi upate na watoto waende shule na pia na mguu.
Hata nikipata biashara, hata kama kuna mtu anaweza kunisaidia akanipa hata kazi, naweza nikafanya, kwa sababu kuna kazi nyingine naweza kukaa kutumia mikono, mikono ninayo, naweza nikafanya, ila kukaa chini tu hivi siwezi. Kwa na mazingira magumu sana. Hadi kula kwangu ni shida. Bila kusaidiwa, mtu akinipa hela siwezi kula.
Rafiki yako alikupa makazi huko Mbagala, yeye amekupa tu makazi, chakula unajitegemea.
Amenipa makazi, ananunuliaga chakula. Ila siwezi, kama kimeisha namwambia kimeisha. Siwezi kusema, najisikia vibaya. Huwa nanyamaza. Yeye mwenyewe akija akiona sina kitu ananunua ananiwekea. Lakini ile kumpigia simu kimeniishia, naona aibu kusema.
Pole sana Skola. Msikilizaji wa +255 Global Radio, tunaye Skola hapa na amehadisia mapito yake alivyoyapata toka mwaka jana mwezi wa 4 tarehe 1 akiwa anahama mpaka sasa hivi, ndugu zake wa kuzaliwa tumbo moja walivyokuwa akimnyanyasa na kutokumjali yeye wala watoto wake wakati akiwa amepata matatizo, na mpaka leo hii ndugu zake hawakuwahi kumtafuta kwa tatizo alilolipata wala kumjulia hali kwamba anaendeleaje. Yeye anaishi kwa rafiki yake ambaye ndo amemsaidia makazi, na siku moja moja ndo hivyo anakuwa hana kosa kabisa chakula, inabidi awe anaomba. Kama mnavyomuona Skola hapo kupitia Global TV Online, bado ni mama ambaye ana nguvu kabisa ya kufanya kazi yoyote. Kikubwa anachohitaji ni kupata watoto wapate elimu, lingine apate mguu, kwa sababu ulishawahi kujaribu kufuatilia ukajua labda mguu unaohitaji ni shilingi ngapi?
Nilienda CCBRT. Nilipoenda CCBRT mguu akaniambia 2,378,000. Wakanipa karatasi za kuomba misaada. Ndio nikapeleka kwenye kampuni yangu, nikampa kuna kaka mmoja pale nyumbani. Yule mkaka ni bosi kwenye kampuni ya Jamana. Ile yule kaka wa Jamana alinijibu kabisa. Aliniambia ninaweza nikakusaidia, lakini ndugu yako hataki nikusaidie.
Au ndugu zako.
Ananiambia kuna ndugu yako niko naye karibu sana, wewe unamjua, hataki nikusaidie. Sababu aliniona wakati unanipa karatasi. Ameniambia karatasi achana nayo.
Kwani kuna tatizo gani yani tofauti kabla hujapata tatizo, kabla hujahama, kulikuwa kuna tatizo gani katika familia yenu kiasi kwamba mpaka wameamua kukufanyia hivyo?
Hakuna tatizo lolote, ila mimi nilikuwa sijui. Ila binafsi yangu mimi nilikuwa nawapenda tu ndugu zangu. Wakiumwa mimi nasimama, ikiwa tatizo mimi nasimama, nikiwa chochote mimi nilikuwa nasimama. Ngoja ni wakubwa ni wa kiume ni wakubwa, lakini nilikuwa nawasaidia mimi mwenyewe. Kila kitu nilikuwa napambana mwenyewe. Hata maisha hapo nyumbani mimi ndio nilikuwa naendelesha mimi mwenyewe. Napambana, lakini sijajua kumbe mimi nahangaika, wao walikuwa hawanipendi.
Na hivyo wanavyokufanyia walishakufanyia wakati kabla hujapata matatizo? Hivyo wanavyokufanya kukutenga,
Yeah. Walinitenga wakati nilikopo maisha yangu yalikuwa magumu.
sababu iliyokufanya Skola, sababu iliyokufanya mpaka ukawa umeenda kupanga Tabata na ukiwa unafanya kazi, unapofanyia kazi umesema ni huku Kutandika
Oh. Yaani Kiwalani.
Kiwalani, na kwenu ni ABC ni Temeke. Kwa nini ulihama Temeke ukahamia Tabata wakati Temeke na kazini ni karibu sana? Na wakati unahama Tabata ulikuwa unahamia wapi sasa?
Nilikuwa nimeleta vyombo pale nyumbani kwenye chumba changu, nivifungie.
Alafu ukakae wapi?
Alafu nitafute chumba maeneo ya Kiwalani.
Ulikuwa bado hujapata chumba. Na wakati huo wote unahama hawakuwa, yani kulikuwa kuna tatizo gani hasa nyumbani ambalo lilikuwa linakufanya usikae nao karibu?
Niliwahi kwenda, nilipotoka hapo nyumba nilikuwa nakaa Mikoroshini, maeneo ya kata ya Sandali. Nikamwambia kaka, nilienda nyumbani.
Nikamwambia mimi maisha yangu sasa hivi naona kama anayumba sana. Naomba nirudi nyumbani ili nipiganie kidogo nipate mshahara wangu, nitafute chumba nifanyeje? Niame. Huwezi kuamini yule kakangu alinikopea kwenye kikundi cha wana mazao wa pale EBC. Mimi nilikuwa hicho kikundi niliwepo. Kanikopea hela ya kodi niame niende kapale sehemu nyingine nisirudi pale nyumbani.
Kwa nini?
Sijajua. Na mimi sikumuuliza kwa nini. Mimi akanipa ile hela, oh nimekopa, ukipata mshahara wako urudishe hiyo pesa. Nikamwambia sawa. Mimi nikabidi niwaambie, nikaita ndugu zangu wa kike. Jamani, kwani mimi sina haki na hii nyumba? Kwa sababu kila nikitaka kurudi katika hii nyumba nakatazwa. Kwa nini nakatazwa? Kwani mimi mwenye nyumba sio baba yangu? Au mimi sio ndugu yenu? Mimi mbona sielewi? Akasema sijui, wewe rudi tu hivyo hivyo. Nikamwambia nahisi kama nikirudi na ndugu zangu wako hivi, wakilewa wana matusi kudhalilishana. Tunakuwa mle ndani hatuna hata heshima. Ikiwa huyu wewe mkubwa akujui wewe una heshima gani, ni matusi tu. Mimi nikawa nasema hali ile nilikuwa siwezi kudhalilishana. Mimi napenda niende nisalimiane nao, wana shida niwasaidie niondoke. Hivyo tu.
Yaani unajua ni familia baba mmoja mama mmoja.
Mama mmoja.
Mpo wangapi kwenu?
Tulikuwa 10, tumebakia 6 tu.
Wanawake mpo wangapi?
Watatu na wanaume watatu.
Na wao wana watoto
Yeah, ila watoto wao kwangu wanakuja.
huko unapokaa sasa hivi
Ila wananiambiaga usimwambie mama kazi tumekuja hapa mama mkubwa.
ni wakubwa?
Mmoja mkubwa alikuwa mwaka juzi alimaliza form 4 akafeli. Nikamwambia ombea msaada, kuna kaka yetu mmoja hivi akarudi tena kujisomea tena kurudia tena form 4 na mwaka huu kafeli tena. Mkubwa tu wa kiume.
Babu, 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 nihadisie hadithi nzuri.
Oh, hapo zamani za kale palikuwa na jabali mmoja tu. Jabali huyo aliweza kusafiri umbali mrefu hadi Uchina, na jabali huyo watu walimsifu sana kwa kuwa alikuwa ni mwaminifu, na hata ukimtuma kitu anakuletea kwa wakati, tena bila gharama kubwa. Je, unamjua aliitwa nani?
Pana babu.
Aliitwa GNM Cargo.
Ndiyo, GNM Cargo, mahodari wa usafirishaji wa mizigo kutoka China kwa njia ya forodha. Tuma pesa kwa wakala China, alafu GNM Cargo tuukague mzigo wako, tuupakie na kuusafirisha. Tupigie leo 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.